Uchafuzi wa mazingira ni hali ya kuacha mazingira yakiwa machafu kwa taka mbalimbali bila kuyafanyia utaratibu wa kuondoa taka hizo. Katika ukuaji wa maendeleo ya mwanadamu, matumizi ya vifungashio vya plastiki yameongezeka na kuwapa urahisi wa matumizi wateja wanaotumia bidhaa hizo, japo katika matumizi hayo pia kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwemo utupaji hovyo wa taka baada ya matumizi. Kwa kiasi kikubwa mabaki ya vifungashio hivyo ambavyo vimeonekana kuzagaa mtaani kwa wingi ni chupa za vinywaji mbalimbali, ambapo watumiaji wengi wakimaliza kutumia huzitupa hovyo na kusababisha uchafuzi wa mazingira, na hasa katika vyanzo vya mito na kando kando mwa ziwa, kwani taka hizo ni ngumu na haziyeyuki kwa muda mrefu. Utupaji hovyo wa taka husababisha mifereji ya maji kuziba, na taka zinazotupwa mtoni na ziwani husababisha kuathiri viumbe hai walioko majini, kwani wakati mwingine viumbe vya majini hula taka hizo na kusababisha madhara kwao, na wakati mwingine taka hizo huganda katika tope na kuzuia uoto wa asili. Pamoja na changamoto hiyo ya utupaji wa taka, lakini kwa wengine imegeuka kuwa ni fursa, kwani hukusanywa na kuuzwa katika viwanda ambavyo huzichakata na kuzirejeleza upya kwa matumizi, jambo ambalo husaidia kusafisha mazingira.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Omole Charles Okumu, ndio mkurugenzi wa kiwanda hiki cha plastiki. Nilikuwa naomba serikali, sisi ni wa kwenye biashara ya plastiki ni wadau wa mazingira. Japokuwa tunafanya biashara lakini pia ni wadau, tunakusanya plastiki mtaani. Hii plastiki unaiona hapa ingekuwa iko mtaani imezagaa, naamini mazingira yangekuwa sio rafiki. Kwa hiyo tunafanya biashara lakini pia tunasaidia serikali kukusanya hiyo taka na kuleta hapa na kuichakata. Kwa hiyo serikali tuangalie na itupe nguvu pia. Huu ni mwanzo. Kwa mfano nilifika Dar es Salaam nilijifunza kuna watu wanafanya kazi hizi lakini wanakuwa na mashine zaidi ya hii. Kuna mashine zaidi ya tatu ambazo zinahitaji pesa nyingi ili angalau uboreshe na kupa thamani plastiki yako. Kwa hiyo mimi nilitamani baada ya kuanza hivi, nitamani kwamba serikali nipe nguvu ili baadaye nipate mashine zile kubwa zaidi.
Salumu Ali Jumbe ni mkusanyaji wa taka ngumu ambaye hukusanya kutoka kwa watu wanaokota mtaani na kuziuza kwao, kisha kuzipeleka kuuzwa katika viwanda vya kuchakata taka hizo, tayari kwa kuzipeleka viwanda vikubwa vya utengenezaji wa vifungashio mbalimbali.
Naitwa Salum Ali Jumbe, mkazi wa Dar es Salaam.
Biashara hii unaionaje wewe?
Inasaidia kwa kipato, kulisha familia, kusomesha watoto, na pia inasaidia kwa mazingira ya mji, kusafisha mitaro kama hayo machupa. Kama ingekuwepo, nadhani kama ingekuwepo yanazagaa tu ovyo, yanapita kwenye mitaro, yangeziba hata mifereji ingeziba.
Baadhi ya wafanyakazi katika kiwanda kidogo cha kuchakata plastiki mkoani Geita wameelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kwa jina naitwa Judith Zakayo, nipo kwenye kiwanda cha kuchakata plastiki mkoani Geita. Kwa sisi hapa hivi tunachambua hizi plastiki, pia tunasafisha mji wetu wa Geita. Maana kwenye hizi taka zote zingekuwa mjini, nadhani mazingira yetu yasingeeleweka. Tunasaidia mazingira yanakuwa masafi na mji wetu pia unakuwa msafi, maana taka zote zile zinazokusanywa zinaletwa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la tatu kutusaidia na sisi kama wana mazingira, na sisi watuonepo, maana masoko kule yakipanda na sisi huku fedha yetu na sisi inapanda, na sisi kidogo tunaweza kukidhi mahitaji ya familia zetu. Pia watuangalie kwenye swala la umeme, maana umeme unapokatika na sisi ndio tipo tuna kazi zetu zinapoisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na sisi watuone, watusaidie na sisi tupate bima, yaani na sisi tujulikane kama na sisi ni wafanyakazi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bunuma, naishi mkoani Geita, mtaa wa Shirabera. Ni mfanyakazi wa kiwanda kilichopo mkoani Geita, mtaa wa Nguzo Mbili. Tunahusika na kuchakata plastiki. Pia sisi kwa jinsi tulivyokuwa tunakiona, tulikuwa tunasaidia kufanya usafi kwa mji wetu wa Geita. Maana tunavyoondoa hizi plastiki na kuja kuzichakata hapa zikasafirishwa, tayari mji ni mmojawapo wa kusafisha mji wetu. Ina maana hayo unavyoyaona hivi yangekuwa hayana sehemu ya kwenda, kwamba yote yamezagaa mjini, sidhani hata kama mji ungekuwa unapendeza. Pia tuna changamoto nyingi katika kazi zetu hizi. Maana Kazi zetu zinahitaji umeme. Umeme ndo kama hivyo tunapata kwa siku moja, baada ya siku 4 umeme hamna. Kwa hiyo umeme unapokosa, sisi pia mahitaji yetu ya kuendeleza familia zetu pia yanakuwa ni machache sana. Kwa hiyo tungeomba serikali ingeweza kutusaidia pia na kumuunga mkono bosi wetu, kumuongezea mtaji, na pia sisi wafanyakazi tuweze kujulikana kama wafanyakazi wa kiwanda hiki. Na pia kinapojulikana kiwanda hiki, pia na sisi tunapatia hapo kukidhi mahitaji yetu ya familia zetu. Na pia tungeomba serikali ikatusaidia kuhusu bima na NSSF tukawa nayo. Make hapa tu mtu anapougua inabidi uende kujitibisha, mahitaji yenyewe ndio kama hayo ni kidogo. Lakini serikali inapotuunga mkono na ikatusaidia kuhusu bima, hata mtu akipata ajali yoyote inayotokea kazini unakuwa na imani ya kwamba unaweza ukatibiwa.
Kwa majina naitwa Anastasia Mihayo Msomi. Ni mfanyakazi wa kiwanda hiki kidogo cha kuchakata plastiki. Kwa kweli hapa katika kazi yetu tupo kwa ajili ya kuchambua, lakini changamoto kubwa ni masoko. Kwa hiyo mzunguko wa masoko unapokosa inakuwa ni changamoto kwetu sisi wafanyakazi. Kazi inakuwa haiendi. Na nyingine pia umeme unapokuwa haupo kazi zinakuwa haziendi. Hata sisi pia tunashindwa kukidhi mahitaji mengine katika familia zetu. Yaani na sisi pia tunakuwa na changamoto kwa sababu tuna familia zetu, tuna watoto ambao wanatutegemea. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa endapo tunakuwa tumekaa nyumbani hatufanyi kazi. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa upande wa umeme. Angalau kidogo watusaidie kwa kweli kusudi kazi iwe inaenda kwa haraka.
Rose Mweko, Geita.